Katika kaunti ya Embu, mamia ya wakaazi walishiriki maandamano ya kampeni dhidi ya ubakaji, ukeketaji na kutokuwepo usawa wa kijinsia. Wenyeji hao walitembea katika mji wa Embu wakibeba mabango na kuvalia mavazi yaliyokuwa na ujumbe wa kulinda haki za watoto na wazee. Ni Kwambua ameandaa taarifa hiyo.
Kwa muda walitawala soko ya Embu, wanawake hawa wakilalamikia ongezeko la dhuluma za kijinsia na hasa ubakaji. Mavazi waliovaa yalichapishwa nambari 1195. Ni nambari iliyobuniwa na sekta ya afya ya Umoja wa Kimataifa kwa wote wanaochukizwa na dhuluma nyingi za kijinsia. Ni nambari itakayohakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki iwapo watapiga punde tu watakapokumbwa na dhuluma hizo.
Hakuna mama mzee Embu atabakwa, kwamba hakuna msichana atabakwa. Magonjwa ni mengi ya ukimwi, na mtu ambaye anabaka tunamuita mbaka. Tunasema ubakaji ukome sasa. Wamama wamedhaabika sana kukatwa, hata vijana wengine wanaoa mama ambao hawajakatwa wakasema lazima apelekwe akakatwe. Hiyo tumekataa ama hatujakataa?
Ubakaji wa mara kwa mara pamoja na ukeketaji ndiyo baadhi ya masaibu yanayokumba watoto wa kike hapa nchini. Kila tendo la aina hiyo linapotokea, wanaolitenda huingia mitini na mwishowe waathiriwa hukosa kupata haki.
Kama ni mama ambaye amebakwa, confidence yake imeisha, opportunity ya huyo mama iko wapi? Kama ni mzee ambaye nyeti zake zimenyofolewa, opportunity za huyo mzee ziko wapi?
Maandamano haya ni hatua katika vita vinavyokumba jamii, huku wanawake hawa wakiahidi kupeleka kampeni hiyo mashinani ambako wanadai kuwa maovu hayo hutendeka kwa wingi ila hayapati mwangaza. Wamewataka Wakenya kuungana kupiga vita maovu hayo yanayozorotesha heshima ya jamii.
Wamama tuunganeni pamoja, ndio wamama wasipelekwe na ile maneno ambayo si mzuri.
Wanawake hao pia wametaka watoto wa kurandaranda mitaani kupewa nafasi katika jamii wasije kuwa wahalifu kutokana na upweke.
Wakiendelea kukua namna hiyo, kesho yake ndio watakuwa wahalifu. Hamtakuwa mnalala kwa amani, mnaanza kusema hiyo ni kitu mbaya na ni dhuluma ambayo iliingia wakati huyo mtoto amezaliwa.
Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.